Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Leo nataka nikufundishe mwanafunzi wangu na mfuatiliaji wangu wa Nadwa Online TV dawa ambayo itakwenda kukusaidia kwa kutatua matatizo ya maradhi ya kijini. So sawa, eh? Umepata mgonjwa ana maradhi mbalimbali ya kishaitani, haeleweki magonjwa hayo yakoje, jini hilo linakuja mara linapanda, mara linapiga makelele, mara wengine anaanguka, pandi sijui mara majini mahaba. Na maanisha yale majini ambayo hayaeleweki, haswa yale yanakaa kwenye tumbo. Utashangaa mtu anakuambia mimi tumbo langu linauma sana, mara sijui nahisi kama vitu vinatembea, au nahisi kama vinawaka moto, au nahisi kama linachoma, lakini muda mwingine kidogo kichwa kinaniuma, au vitu vinashuka kama kwenye magoti, au mguu unafanya hivi. Yani yale maradhi ambayo maradhi yake ukathiri wake sio sawa katika tumbo. Sasa hapo nini tunafanyaje sasa? Nenda akatafute njiwa wa jinsia ya mgonjwa. Ikiwa njiwa mgonjwa wako ni wa kiume, basi jitahidi utafute njiwa ya kiume. Ikiwa njiwa mgonjwa ni wa kike, basi tafuta njiwa wa jinsia ile ile ya mgonjwa wake. Kisha inapendeza, wanachuoni mbalimbali katika vitabu vyetu wanaeleza kwamba yule njiwa awe kinda kinda kidogo. Sawa sawa, eh? Awe kinda. Ukisoma katika Salat al-Habari wamesema hivyo, katika Shamsu Maarifatul Kubra wamesema hivyo, katika Abu Mashara yote wao wamesema hivyo, lakini wamekosana tu kidogo tu katika zile makombe yake katika hii dawa ambayo nakwenda kukuelekeza wewe. Kwa hiyo dawa hii ni sio dawa ambayo inatamkwa tu, ni dawa kongwe, wagonjwa wengi duniani wamepata shifaa kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala. Nini unatakiwa ufanye? Ukishamchukua yule njiwa, jitahidi basi njiwa yule umchinje vizuri, bismillahirrahmanirrahim, mkatekate, ila kila kiungo. Kwa mfano kibawa unakikata hapa, sijui unatoa hivi, paja sijui utalikata kule nani paja yake utakata hivi. Jitahidi yule kile nani ukikate vinyama na nyama na nyama, ule mgongo na usiuharibu sana, wache hivyo hivyo. Yani unashauriwa usivunje vunje mifupa. Baada ya kuchukua hilo, baada ya kutimiza tukio hilo la kumtengeneza huyo njiwa, unachotakiwa wewe, nenda akachukue yai la kuku wa kienyeji, liweke kwenye maji lile, au liweke kwenye sufuria, lichemshe lenyewe mpaka uone limeiva, litoe vizuri, toa lile gamba lake la nje, toa ile rangi yake nyeupe ya ndani, chukua kiini peke yake, kwa sababu usipokipika lile kiini unaweza kukichukua, wakati unakitoa kinaweza kikabakia bakia kidogo kwenye kijiko. Kwa hiyo unatakiwa kwanza, unashauriwa lipike yai lenyewe liwe limeiva, toa kile kiini, chukua sufuria yako sasa ambao umeweka yule njiwa, nani saga saga ile nani au mungunyua lile kile kiini chako cha yai. Baada ya hapo wekea mule ndani sukari kidogo tu, chukua hii sukari za kawaida wekea pale. Baada ya kuchukua sukari umeweka mule ndani, weka karafuu maiti kidogo kimoja na chao kimungunywe mule ndani, ndio kinakuwa kama chumvi yako au ndio kama ndio viungo. Baada ya hapo nenda katafute sufa nyeupe, sufa nyeupe, asofallahu al-abyad, sufa nyeupe. Ukishapata hiyo sufa nyeupe na yao utamwagia mwagia mule. Ukiweza kuitwanga tanga iko sawa, ukipata unga wake ni sawa, lakini mimi nakushauri sana tafuta sufa yenyewe, bora utwange wewe, kwa sababu ziko maduka watakwambia mimi tumeisaga vizuri, kumbe ndani yake wamechanganya na dawa nyingine au dawa zingine. Kwa hiyo itakuwa si vizuri sana. Baada ya tukio hilo sasa, umeweka mule sufa nyeupe, umeweka sukari, umeweka kiini cha yai, umeweka karafuu maiti, sawa sawa, umeweka yule njiwa wako, unatakiwa uweke na mafuta ya samli ya ng'ombe, mafuta ya samli ya ng'ombe. Sawa sawa, kama wale ambao wapo karibu na Wasukuma wataonaga wanachukua maziwa yale wanachukucha, wanachukucha, wanatingisha, wanatingisha mpaka inakuwa mafuta, ndio mafuta yao wanapikia. Lakini kwa nyinyi mliokopo mijini au mikoani sehemu mbalimbali, nadhani mnaweza mkaenda tu kawaambia naomba mafuta ya samli ya ng'ombe dukani, na yanauzwa kwa bei rahisi. Wengine wanauza 1000, wengine wanauza 3000, wengine wanauza 5000, kiasi chake. Wewe unachukua pale, unachukua vijiko vyako viwili ama vitatu, utatia mule, usiweke chumvi, usiweke nini. Chemsha pale unachotakiwa sasa uongeza tu maji, chemsha dawa yako ile mpaka yule njiwa aive vizuri. Akishaiva yule njiwa wako, dawa yako hiyo sasa ndio imeshaiva, mwekee mgonjwa ale nyama ile yote. Sawa, ila hakikisha hasivunje mifupa.
Anachukua labda kipaja, anatafuna tafuna kidogo, anakiweka pembeni. Akimaliza anachukua hichi, anatafuna tafuna, azipitie nyama zote, sijui chinjio, sijui nini na nini, nyama zake zote mule. Unapika mpaka na miguu yake, usitoe miguu. Kata tu hivyo, toa manyusi, mwekimpikie yule, kila kitu mule ni dawa. Baada ya kumaliza hivyo vitu vyako, utavifunga kwenye kitambaa cheusi, utakwenda kwenye mti mkubwa. So sawa eh? Baada ya kuvifunga, weka kwenye mti mkubwa, nenda kwenye ufunga kwenye kitambaa cheusi, nenda kwenye mti mkubwa, tachimba pale pale karibu wa mti kama huo mti, chimba pale pale chini ya ule nani kishina, utaanza sasa. Ukishachimba pale utaweka ile dawa yako, utatia nia kwamba kuanzia leo ninauficha kivuli changu hapa, naficha maradhi haya, kama wewe majini ama wewe kichawi, basi kuanzia leo napozika hapa, basi nazika maradhi yote, nazika wadudu wote kwenye mwili wangu, nazika mauchawi, nazika mashetani, nazika maibilisi, nazika kila kitu. Nataka niwe mweupe. Sawa sawa eh? Nataka niwe mweupe, natema matatizo yote. Utafukia pale. Kama unaweza kusoma Qur'ani ukiwa unafukia, unaweza kusoma Ayatul Kursi au bismillah, lakini vizuri umeshindwa, basi soma tu bismillahir rahmanir rahim, fukia pale, piga piga pale vizuri. Una wengine wanakuambia temea na mate, sema pale kwanza leo ataka nitafuta huko kiuchawi siku nini, basi aje hapa asinione mimi. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni dawa mujarabu, ni dawa kubwa, dawa yenye faida nyingi sana. Amini usiamini, utajikuta unatibu maradhi mengi sana ya kishaitani na kichawi pamoja na kishirikina pasi na kutumia mlolongo mrefu, mara uanze kupiga malamli sijui manini manini, tunapotezana tu. Lakini njia zipo za shortcut, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ukizitumia utashangaa unafanikiwa. Baada ya kufanya hilo zoezi lako, dawa yako hii inabebeshwa na kombe. Kombe lake hapo ni nini? Utaandika aya ya mwisho katika Suratul Hashr, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, mpaka mwisho kabisa. Kisha utaandika Al-Ikhlas, irudie hiyo sura mara 7, mpe changanya kwa pamoja, mwekee kombe lake hilo, chukua lititi kidogo, weka na karafuu maiti pale kidogo, unaweza au ukasema kachukua lititi kidogo na chumvi ya mawe kidogo, au kaweka hivyo vitu vyote vitatu, mgonjwa wako awe anakunywa hiyo dawa pamoja na kutumia kujipaka kama kwa njia ya kuoga kwa muda wa siku 7 mpaka siku 11. Dawa hiyo ni dawa nzuri, dawa kubwa na ni dawa njema sana kwa maradhi yoyote ya mwilini kwako yanahusiana na kichawi na majini. Sawa sawa eh? Kama utakuwa unaendelea na dawa za zingine sawa za kula kula, labda hizi kuchanganya changanya, kwa mfano ukachukua labda hiyo alititi kidogo, karafuu maiti, ukachukua unga kitunguu saumu, unga haradali, unga wa bati soda, unga wa kungumanga, unga wa karafuu na dawa zako zingine ambazo sijui hizi ni nzuri za kubatilisha uchawi au za kutibu kwa ajili tu ya kuondosha athari, lakini wewe tatizo ama jini umeshamng'oa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadwa Online TV. Usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini kama una swali, ushauri, una maoni, una lolote, uniulize mimi mwenyewe kupitia namba zangu za simu unazoziona inshallah. Lakini kwa wale ambao wataridhika kupata na vitabu waweze kujiongezea elimu mbalimbali, na niwashauri jitahidi sana kununua vitabu, kwa sababu elimu nyingi ziko ndani ya vitabu vya Mwalimu Libuka, kwa sababu ziko siri huwezi ukazizungumza hadharani. Na imani nyewe mnajua walimu ni vitabu, elimu iko ndani ya vitabu. Kwa hiyo ndani ya vitabu tutakwenda kujifundisha mengi na tutaenda kuonana na mengi. Wewe una swali, una ushauri, unataka kujiunga katika group la WhatsApp, utatuma tu neno niunge, inshallah tutakwenda kufuata taratibu pale na mambo mengine yataonekana. Vitabu 8 kwa ofa bure kabisa unatoa kwa 100,000 tu. 12 kwa 150,000. Lakini unataka kitabu kimoja kimoja unanunua kwa 20,000. Vitabu kutoka 30,000 kutoka na 20,000. Angalia jinsi gani watu tunavyowapenda na kukusaidia wewe uweze kufanikiwa. Upo Dar es Salaam basi pale Mbagala Zakhem, lakini uko mbali unaweza ukawasiliana mimi mwenyewe na hivyo vitabu ukavipata bila pasina shaka yoyote. Lakini uko nje ya nchi, wapo mbali, unaweza ukavipata kwa njia ya PDF. Mimi niwatakieni masomo mema na masomo mengine ya Mwalimu Libuka, pamoja na kuwauliza walimu mbalimbali na kufuatilia masomo ya walimu mbalimbali tuweze kustafidi na kufahamu mengi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.